Majonzi yanazidi kutanda katika familia ya Boran, kwani hakuna mtu hata mmoja baada ya kusikia taarifa kwamba Sureia amepoteza mtoto, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na furaha. Yaani hata wale ambao tulikuwa tunaona ni maadui zake, basi kwa siku hii aisee, imekuwa ni siku mbaya kwa kila mtu. Na tunaona hadi Faruk pamoja na Sureia wanajilaumu sana, lakini tunaona upande wa Sureia, Sureia anajilaumu na kusema kwamba anajuta kwa sababu ameshindwa kumlinda mtoto wake. Lakini tunaona upande wa pili ambaye alikuwa hafahamu chochote kinachoendelea ni anti yake Sureia. Yeye alikuwa tu ana hasira na Faruk, lakini alikuwa hajui chochote kinachoendelea. Ndipo ambapo anakuta kuja kukuta asubuhi familia ya Boran imekaa mezani wote wakiwa na majonzi. Alianza kuongea nao kwa utani, anawaambia kwamba inaonekana sherehe ilikuwa ni nzuri sana, mmefanya vitu vingi kiasi kwamba mmechoka, hamwezi kufanya chochote. Lakini anashangaa kwamba ukimya ule unaendelea vile vile, na anachokuja kuambiwa ni kwamba mtoto amepotea. Hiyo ilimpelekea akose amani kabisa, aliumia kiasi cha kwamba hata yeye mwenyewe hakuzani kama inaweza kuwa hivyo. Yeye aliamini kwamba atapata mjukuu haraka. Lakini tunaona baada ya hapo Faruk pamoja na Sureia baada ya kutoka hospitali wanakuja na wanapokea vizuri, lakini anti alikuwa hana amani na Faruk mpaka Faruk akajua na akamwambia, kwa nini uko na una hasira na mimi anti? Lakini anti akamwambia iko siku takuambia ukweli. Ikapita hivyo. Lakini tunaona kwa upande wa pili Sureia baada ya kurudi alikuwa hana amani kabisa, kwa sababu alishindwa kula, alishindwa kufanya chochote, na hicho kitu kilikuwa kinaumiza kila mtu. Lakini ile siku ambapo Sureia alisema kwamba yuko tayari kula, basi kila mtu alifurahi katika nyumba ile. Lakini tunaona upande wa pili anti anampa Dilara taarifa kwamba Sureia amepoteza mtoto. Dilara pia anapatwa na huzuni, anatamani kuja, lakini anti anamnyima kuja. Baada ya Emil kukubali kuongea na mama yake, basi Begum aliamua kumwambia Emil kwamba atamwambia kila kitu kuhusiana na baba yake na kila kitu, lakini Emil alikuwa hayuko tayari kusikia chochote kwa sababu anaamini baba yake ni mtu ambaye alikuwa anamchukia sana. Lakini Begum alimwambia hajui chochote, atamwambia kila kitu na atajua. Lakini tunaona baada ya hapo Faruk, anti anaamua kumuita Faruk na kumwambia kwamba yeye anafahamu kila kitu kuhusu Emil, lakini Faruk ilibidi awe mkali kwa sababu anti alimwambia usimwambie chochote Sureia, lakini Faruk akasema usiingilie mambo ya familia, haujui chochote, mimi najua nini kimetokea na mimi nitamwambia mwenyewe mke wangu. Lakini tunaona kwa upande wa Bade, Bade pia amefaulu mtihani wake, kwa hiyo mambo yako mazuri kwa upande wake. Lakini tunaona baada ya muda Adem baada ya kutokuonekana na kutokutana na Dilara kwa muda mrefu, Dilara aliamua kwenda nyumbani kwao na akaamua kuongea na mama yake kwamba hamuoni, lakini kilichotokea ni kwamba mama alimwambia hamjui Adem, kwa hiyo anatakiwa aachane naye afuate mambo yake. Na tunaona kwa pia Sureia alipigiwa simu na Emily. Baada ya kupigiwa simu na Emily, Emily alimuomba Sureia amwambie Faruk aende naye shuleni katika siku ya wababa. Na tunaona Sureia anamfuata Faruk, anamwambia anaomba aka-act kama vile ni baba yake mzazi wa Emily, lakini akiwa hajui kwamba Faruk ndo baba yake halisi wa Emily. Sasa nikukumbushe tu kusubscribe wewe ambaye hujasubscribe channel hii, na ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Asante.